الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
وقوله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Jana tulikuwa tukielezea sifa hii mahaba ya mahaba, mahabbatullahi wa mawaddatuhu liawliyaihi ala ma yaliqu bijalalihi, kuthibitisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wapenzi wake kwa sifa inayofanana naye Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi yanayofanana naye, mapenzi yasiyofanana na kiumbe chake chochote. Kwa hiyo Sheikh ameelezea baadhi ya aya zinazothibitisha mahaba hayo. Pia wa qawluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, sema mkiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni. Allah anamwambia mtume wake, waambie mkiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah atawapenda, wayaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Sababu nuzuli hadhihi al-ayati al-karima, sababu ya kushuka aya hii tukufu, kama dhakara Ibn Kathir fi tafsirihi wa ghayruhu, anna qauman za'amu annahum yuhibbuna Allah. Ibn Kathir rahimahullah na wengineo katika mufassirin wametaja sababu nuzul, sababu ya kushuka aya hii ni kwamba kuna watu walidai, anna qauman za'amu annahum yuhibbuna Allah, kuna watu walidai kwamba wanampenda Allah. Fabtalahumullahu ay ikhtabarahum, Allah akawapa mtihani bihadhihi alaya, kwa aya hii. Walipodai kwamba wanampenda Allah, Allah akawajaribu na kuwapa mtihani kwa aya hii kwamba kama nyinyi mwampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Fahiya hakima ala kulli man idda'a mahabbata Allah, aya hii inamhukumu kila anayedai kumpenda Allah, wa huwa ala wa laysa huwa ala tariqati almuhammadiyya. Aya hii inamhukumu kila mwenye kudai kumpenda Allah na kumbe hayuko katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biannahu kadhibun fi da'wahu, kwamba yeye ni mrongo katika madai yake. Kama kweli mtu anampenda Allah, basi kumpenda Allah ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwa hiyo aya hii Ibn Kathir anasema ni yenye kumhukumu kila anayedai kwamba anampenda Allah, kumbe hayuko katika njia ya Mtume, njia ya sunna. Ampenda Allah lakini hafanyi sunna yoyote. Ye ampenda Allah tu na hana sunna yoyote anayoifanya. Hiyo si kumpenda Allah, ni madai tu ya urongo. Wa qawluhu yuhibbukumullahu ay yahsulu lakum fawqa ma talabtum min mahabbatikum iyyahu, Allah atakupendeni, yani mtapata nyinyi zaidi ya mnavyotaka, min mahabbatikum iyyahu, kwa kumpenda kwenu huyo Allah. Mtapata zaidi ya hivyo mnavyotaka kutokana na ile kumpenda kwenu Allah, mtapata zaidi ya hivyo. Wa huwa mahabbatuhu iyyakum, na hiyo ni yeye kukupendeni nyinyi. Wa huwa a'dhamu min al-awwal, na hili ni kubwa zaidi kuliko lile la mwanzo la nyinyi kumpenda Allah. Kwa hiyo hii aya ndiyo hakima, ndiyo inayohukumu kila anayedai kwamba anampenda Allah, kumbe ni mrongo, hampendi Allah. Na hii ndiyo walionayo hawa mubtadia wengi wanaodai kumpenda Allah, kumpenda mtume, kumbe wako kinyume na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wampenda Allah huku majikanzu mpaka chini, wampenda Allah huku videvu vyeupe kama watoto wachanga. Sasa ndo kumfuata mtume huko, mwamfuata mtume hamna sunna yoyote mnaoifanya.
Ndio kumpenda Allah na kumpenda mtume huko? Sio kweli, sio kweli. Wanatakiwa wajirekebishe mubtadia. Kama wanampenda Allah basi wamfuate mtume sallam, watekeleze sunna zake. Lakini hii madai tu kwamba wampenda Allah, kumpenda Allah ni kusoma maulidi, kumpinga mtume. Sasa ndio kumpenda Allah. Mtume anasema Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nifuateni mimi. Sasa kumfuata mtume ni kufanya bid'a, bid'a alizozikataza. Unaona kinyume kinyume hiyo, wanafanya mambo kinyume kinyume. Kwa hiyo hayo ni madai tu, sio ya kweli. Wa qawluhu ta'ala fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah atawaleta watu ambao anawapenda na wao wanampenda. Hadha jawabu sharti fi qawlihi man yartadda minkum an dini, man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, atakayetoka katika nyinyi akaiwacha dini hii yake, dini ya Allah, basi Allah ataleta watu wengine ambao anawapenda na wao wanampenda. Yaqulu ta'ala mukhbiran an qudratihi al'azima annahu man tawalla an nusrati dinihi wa iqamati shari'atihi annahu yastabdilu bihi man huwa khairun minhu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaelezea uwezo wake mkubwa, annahu, kwamba man tawalla an nusrati dinihi, atakayekataa kuinusuru dini yake, wa iqamati shari'atihi, na akakataa kutekeleza sheria zake, annahu yastabdilu bihi man huwa khairun minhu, ni kwamba Allah ataleta badali yake mtu bora kuliko yeye huyo aliyekataa. Wa hum qaumun muttasifuna bisifatin adhima, na hao watu watakaoletwa, atakaowaleta Allah ni watu wenye kusifika kwa sifa tukufu. Min a'dhamiha anna Allah yuhibbuhum wa hum yuhibbunahu, kubwa ya sifa hizo ni kwamba Allah atawapenda na wao watampenda Allah. Qala wal muradu bihim Abu Bakr as-Siddiq wa jayshuhu min as-sahaba wat-tabi'in radiyallahu anhum alladhina qatalu ahla ar-ridda, muradi wa watu hao ambao Allah anawapenda na wao wanampenda Allah, muradi wao ni Abu Bakr as-Siddiq na jeshi lake ambao ni masahaba na tabi'in radhiyallahu anhum, ambao walipigana na wale watu wa ridda waliotoka katika Uislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma kullu man jaa ba'dahum min almuqatilina lilmurtaddin ila yaumil qiyama, hao kisha kila aliyekuja baada yao katika wale waliopigana na hawa murtaddin mpaka siku ya kiyama, pia wanaingia katika aya hii, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kwa hiyo aya inathibitisha sifatul mahabba, sifa ya kupenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma yaliqu bijalalihi wa azamatihi. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, Allah anawapenda wale wanaopigana katika njia yake. Ikhbaru minhu muakkadun annahu subhanahu yuhibbu man ittasafa bihadhihi sifa. Sema hii ni kuelezea, Allah anaelezea tena maelezo muakkad yaliyosisitizwa kwa inna, taukidi ya inna, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili. Hali maelezo ya Allah yenye kusisitizwa na yenye kukokotezwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mwenye kusifika kwa sifa hii, alladhina yuqatiluna fi sabili, wale wanaopigana jihadi katika njia ya Allah, ayujahiduna biamwalihim wa anfusihim li'ila'i kalimatillah, wale wanaopigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah. Ndio hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Ile jihadi ya sawa, jihadi ya uhakika, Si jihadi ya kirongo ya kutetea mali, ya kutetea nchi, ya kutetea mipaka. Hapana, jihadi liilai kalimatillah, kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ay yasuffuna anfusahum inda alqital, wanazipanga nafsi zao wakati wa vita. Wala yazuluna an amakinihim, wala hawaondoki na sehemu zao walizowekwa. Wala yazuluna an amakinihim, wala hawaondoki wakakimbia vita. Kaannahum bunyanun marsus, kama kwamba ni jengo lililoshikana. Ay qad russa ba'dhuhu bi ba'dhin, imeshikana baadhi yake na baadhi nyingine. Wa ulziqa ba'dhuhu bi ba'dhin, na likaunganishwa baadhi yake kwa baadhi nyingine. Falaisa fihi furja wala khalalun, hakuna ndani yake wazi wala hakuna upenyo wowote, jengo limeshikana. Allah anawapenda watu hawa wanaopigana katika njia yake kwa ajili ya kuliweka juu kalima lake. Saffan kaannahum bunyanun marsus. Wa qawluhu wa huwa al-ghafuru ay kathira al-maghfirah, yeye ni mwingi wa msamaha. Wal-ghafru as-satru, al-ghafru maana yake ni satru, ni kusitiri. Fahuwa subhanahu yaghfiru liman taba ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe na kumsitiri yule aliyetubia kwake. Ayasturu dhunubahu, anastiri madhambi yake. Wayatajawazu an khatayahu, na anayasamehe madhambi yake hayo. Alwadudu hadha min alwuddi wa huwa khalisul hubbi, ni yale mapenzi ya safi. Wa huwa alghafuru alwadud, alghafuru mwingi wa kusamehe, alwadudu mwenye mapenzi safi. Fahuwa subhanahu wadudun bimaana annahu yuhibbu ahla ta'atihi, kwa maana ya kwamba Allah anawapenda watu wanaomtii. Qala Sheikh Al-Fawzan wa fi dhikri hadhaini al-ismaini al-karimaini muqtarinaini sirrun latifun wa huwa annahu yuhibbu 'abdahu ba'da al-maghfirah fayaghfiru lahu wa yuhibbuhu ba'da dhalik. Neno wadud natoka katika neno alwuddu, wa huwa khalisul hubbi, fahuwa subhanahu wadudun, kwa maana ya kwamba anawapenda watu wanaomtii. Na katika kutaja majina haya mawili matukufu muqtarinaini, yenye kukutana, sirrun latifun, kuna siri nzuri. Wa huwa siri yenyewe ni kwamba Allah anampenda mja wake baada almaghfira, baada ya kumsamehe, fayaghfiru lahu, anamsamehe, wa yuhibbuhu ba'da dhalik, baada ya kumsamehe kisha anampenda mja wake huyo baada ya kumsamehe, wa yuhibbuhu wa ba'da dhalik, na anampenda baada ya kumsamehe. Hiyo ndio maana alwadud, wa huwa alghafuru alwadud. Qala Sheikh Al-Fawzan حفظه الله: الشاهد من هذه الآيات الكريمة أن فيها إثبات المحبة والمودة لله سبحانه. Katika aya hizi kuna uthibitisho wa mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu yuhibbu wa yawaddu ba'd al-ashkhas wal a'mali wal akhlaq, ni kwamba yeye anapenda, anawapenda baadhi ya watu, anapenda baadhi ya amal na baadhi ya tabia. Fahuwa yuhibbu ba'd al-ashya'i duna ba'd, yeye Allah anapenda baadhi ya vitu kuliko baadhi nyingine. Ala ma taqtadhi hikmatul baligha, kwa vile inavyotaka hikma yake kubwa. Fahuwa yuhibbu almuhsinin wa yuhibbu almuqsitin wa yuhibbu almuttaqin wa yuhibbu almuttabi'ina lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yuhibbu almujahidina fi sabilihi wa yuhibbu at-tawwabina walmutatahhirin. Allah anawapenda wenye kufanya ihsan, anawapenda wenye kufanya uadilifu, anawapenda wenye takwa, anawapenda wenye kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na anawapenda mujahidina fi sabili, na anawapenda wenye kutubia na wenye kujitaharisha.
Wafiha ithbatu almahabba min aljanibaini. Hapa ametaja zile aya anawapenda kadha, anawapenda zile aya alizozitaja, lakini Allah anawapenda waumini, zimekuja aya zinazothibitisha hilo, na anawapenda wengine na wengine. Hapa ametaja zile aya alizozitaja Sheikh rahimahullah, ndio Sheikh Al-Fawzan akasema fahuwa yuhibbu almuhsinin wa yuhibbu almuqsitin wa yuhibbu almuttaqin wa yuhibbu almuttabi'ina lirasulihi sallallahu alaihi wasallam wa yuhibbu almujahidina fi sabilihi wa yuhibbu at-tawwabina walmutatahhirin. Wa fiha ithbatu almahabba min aljanibaini, katika aya hizi kuna uthibitisho wa mapenzi kwa pande zote mbili, janibil abdi wa janibil rabbi, upande wa mtu na upande wa Allah, pande zote mbili. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, anawapenda na wao wanampenda. Pande zote mbili ina uthibitisho wa mahaba, kwa upande wa waja wake wema na kwa upande wa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wake. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qala fa fi dhalika ar-raddu ala man nafa al-mahabbata min al-janibaini. Katika aya hizo kuna raddi, kuna kuwarudi wale wanaokanusha mapenzi ya pande zote mbili. Wanaokanusha mapenzi ya janibaini ni raddi yao aya hizi, kaljahmiya walmu'tazila, vikundi hivi vilivyopotea, aljahmiya walmu'tazila. Faqalu, wanasema la yuhibbu wala yuhabbu, Allah hapendi wala hapendwi. Wao wanasema hivyo, la yuhibbu wala yuhabbu, Allah hapendi wala hapendwi. Wa awwalu mahabbata alibadi lahu bimaana mahabbatihim ibadatahu wa ta'atahu, wamefanya taawili hii yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sasa hii yuhibbunahu wanafanya taawili kwamba watu kumpenda Allah maana yake ni wao kupenda ibada zake na kupenda taa zake. Wamefanya taawili hiyo hawa Jahmiya na Mu'tazila, hawa Muawila, wasema ile watu kumpenda Allah ni kupenda ibada zake na taa zake, hiyo ndiyo wao wanampenda, hawampendi Allah, wanapenda hizo ibada. Wa mahabbatuhu lilibadi, na yeye kuwapenda waja wake wema, bimaana ihsanihi ilayhim, kuwafanyia ihsani, wa ithbatihim, na kuwathibitisha, wa nahwa dhalik, na mfano wa hayo. Taawili zao hawa ambazo hazina msingi wowote. Qala Sheikh Fawzan, wa hadha ta'wilun batilun, hii ni taawili ya batili, sio ya haki. Lianna mawaddatahu wa mahabbatahu subhanahu wa ta'ala liibadihi ala haqiqatiha au ala haqiqatihima kama yaliqu bijalalihi. Mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni mapenzi ya uhakika kama inavyofanana na utukufu wake. Mapenzi yake hayakufanana na kiumbe chochote. Manake hawa wanadai kwamba ukisema kwamba Allah anapenda, mbona itakuwa umemfananisha na viumbe? Viumbe vinapenda na yeye anapenda. Wao ndio fikra zao. Kwa hiyo wao wanaangalia akili, hawaangalii hizi nususi za Qur'ani zinazothibitisha mahaba. Hawaangalii hizi, wanaangalia akili zao. Kwa ndio wanasema wafanya taawili hiyo, lakini taawili ni ya batil. Lianna mawaddatahu wa mahabbatahu subhanahu wa ta'ala liibadihi ala haqiqatihima, ni uhakika wa mapenzi, kama yaliqu bijalalihi, kama yanavyofanana na utukufu wake, kasairi sifatihi, kama sifa zake zote. Allah anasikia si kama kusikia kwetu, Allah anaona si kama kuona kwetu, kama sifa zote nyingine. Laisata kama wadda wa mahabbati almakhluq, mapenzi hayo si kama mapenzi ya kiumbe. Kwa hiyo sifa zote ni hivyo, sifa zote za Allah ni hivyo, sifa zake hazijafanana na kiumbe chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa aya hii na aya hizi ni raddi kwao hawa. Allah mwenyewe anasema yuhibbuhum, anawapenda. Nyinyi mwasema hawapendi. Allah anasema wayuhibbunahu, na wao wanampenda. Mwasema Watu hawampendi waja wake, wanapenda taa. Hapana, ni tawili za batili ambazo hazina msingi wowote. Kwa mahabbatullahi azza wa jalla liibadihi ni mahabba haqiqiyya ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi kasairi sifatihi, kama sifa zake zote. Laisata kamawaddatin wa kamawadda wa mahabbati almakhluq, mapenzi yake si kama mapenzi ya kiumbe chake chochote, ni mapenzi yanayofanana na utukufu wake. Ithbatu ittisafihi birrahma wal maghfirati subhanahu wa ta'ala, uthibitisho wa kusifika kwake Allah subhanahu wa ta'ala na rahma na maghfirah, kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya rahma na maghfirah. Wa qawluhu bismillahir rahmanir rahim katika suratu an-Naml, wa qawluhu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wa qawluhu wa kana bil mu'minina rahima wa rahmati wasi'at kulla shay' kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahmah wa huwa al-ghafurur rahim fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Baadhi ya aya zinazothibitisha sifa hii ya rahma na sifa ya maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu bismillahir rahmanir rahim taqaddama tafsiruha fi awwal alkitab, tafsiri yake imetangulia mwanzo wa kitabu hiki. Wa munasabatu dhikriha huna, munasaba wa kutaja basmala hapa, anna fiha ithbata arrahma lillahi ta'ala sifatan min sifatihi, ni kwamba katika bismillahir rahmanir rahim kuna uthibitisho wa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa katika sifa zake. Sifa ya rahma ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba ni majina yake, na pia ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya rahma, kama fil ayati almadhkura baadaha, kama katika aya hizi zilizotajwa baada yake, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, na nyinginezo. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Bada'i al-Fawaid, ar-Rahmani dalun ala sifati al-qa'imati bihi subhanahu. Hii ar-Rahman inafahamisha sifa inayosimama na Allah subhanahu wa ta'ala ya dhati yake. Warrahim dalun ala taalluqiha bilmarhum. Arrahim ni inafahamisha kuhusiana kwake na hicho kinachorehemiwa. Arrahim dalun ala taalluqiha bilmarhum, hii inafahamisha kuhusiana rahma na hicho kinachorehemiwa. Kama qala taala, wa kana bilmu'minina rahima, Allah kwa waumini ni mwingi wa rehma. Walam yaji qattu rahmanun bihim, haijakuja kabisa rahmanun bihim, inakuja rahim. Wa kana bilmu'minina rahima. Qala wa kana al-awwalu lilwasfi wathani lilfi'li, hii ya mwanzo ni ya wasfu sifa, na hii ya pili ni ya kitendo. Fal awwalu dalun ala anna ar-rahmata wasfuhu, hii ya mwanzo inafahamisha kwamba rahma ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani dalun ala annahu yarhamu khalqahu birahmatihi, hii ya pili inafahamisha kwamba Allah anawarehemu viumbe vyake birahmatihi, kwa rehema zake. Kwa hii ya pili ni kitendo, ile ya kwanza ni sifa. Al-awwalu lilwasfi wathani lilfi'li, kwamba Allah anawarehemu waja wake, viumbe vyake anawarehemu birahmatihi, kwa rehema yake. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Bada'i'il Fawaid. Qawluhu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, e Mola wetu umekieneza kila kitu kwa rahma na kwa kukijua. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, e Mola wetu wewe umeenea kila kitu kwa kukirehemu na kwa kukijua. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadha hikayatun anil malaika, Hii ni kuwazungumzia malaika alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wale malaika wanaobeba arshi na vilivyo karibu yake. Annahum yastaghfiruna lilladhina amanu, kwamba malaika hao wanawaombea maghfira waumini. Fayaquluna rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wanasema malaika hao wakiwaombea waumini, e Mola wetu, wewe umeenea kila, umekieneza kila kitu rahma kwa kukirehemu, wa ilma na kwa kukijua. Ai wasi'at rahmatuka wa ilmuka kulla shay'in, rehema yako na ujuzi wako umeenea kila kitu. Ai wasi'at rahmatuka wa ilmuka kulla shay, rehema yako na ujuzi wako umeenea kila kitu. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakirehemu na kila kitu anakijua. Farahmatan wa ilma mansubani ala tamyiz almuhawwali anil fa'il. Hii rahma wa ilma zimenasibishwa kwa tamyiz, tamyizi iliyobadilishwa anil fa'il, ndio hiyo wasi'at rahmatuka wa ilmuka, ndio tamyiz muhawwalun anil fa'il, ay wasi'at rahmatuka wa ilmuka kulla shay. Wa fi dhalika dalilun ala sa'ati rahmatillahi wa shumuliha, katika hilo kuna dalili ya upana na kuenea kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma yake imeenea kila kitu. Wa fi dhalika dalilun ala sa'ati rahmatillahi wa shumuliha, katika hilo kuna dalili ya kuenea upana wa rehma ya Allah na kuenea kwake. Fama min muslimin wala kafirin illa waqad nalathu rahmatullahi fi dunya wa amma fil akhirah fatakhtassu bil mu'minin. Hakuna muislamu yoyote wala kafiri yoyote isipokuwa rehma ya Allah imempata hapa duniani. Fama min muslimin wala kafirin illa waqad nalathu rahmatullahi fi dunya, hakuna muislamu yoyote wala kafiri yoyote isipokuwa rehma ya Allah imempata hapa duniani. Wa amma fil akhirah fatakhtassu bil mu'minin, ama huko akhira rehma ya Allah itawahusu waumini peke yao, makafiri wote ni motoni. Huko akhira fatakhtassu rahmatullahi takhtassu bil mu'minina fil akhirah. Lakini hapa duniani makafiri pia wanarehemia, ndio maana wanatembea humu, wanakula, wana magari, ni rahma ya Allah imewaenea mpaka makafiri. Lakini siku ya kiyama akhira, arrahma rahmatullahi takhtassu bil mu'minin la tashmalu haulai alkafara. Wa qawluhu ta'ala wa kana bil mu'minina rahima, Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini ni rahim, mwingi wa rehema. Hadha ikhbaru min Allah subhanahu annahu rahimun bil mu'minin yarhamuhum fid dunya wal akhirah. Hii ni Allah anaelezea kwamba yeye ni rahim, anawarehemu waumini hapa duniani na akhira. Amma fi dunya fa innahu hadahum ila alhaqi alladhi jahilahu ghayruhum. Ama hapa duniani Allah alivyowarehemu, anavyowarehemu waumini ni kwamba Allah amewaongoza kwenye haki, haki ambayo wengineo hawaijui, haki ambao wengineo hawaijui, Allah akawaongoza waumini kwenye haki hiyo. Wabassarahum at-tariqa alladhi dhalla anhu ghayruhum, Allah akawaonesha waumini njia ile ambayo wengineo waliipotea njia hiyo, hawakuifuata. Wa amma rahmatuhu bihim fil akhirah faamanahum min alfaza'i alakbari wa yudkhiluhumul janna. Ama rehma ya Allah kwa waumini huko akhira ni kuwasalimisha na fadhaa kubwa ya siku ya kiyama, halafu kuwaingiza peponi. Wa amma rahmatuhu bihim fil akhirah faamanahum min alfaza'i alakbari wa yudkhiluhumul janna. Allah atawasalimisha waumini na fadhaa kubwa ya siku ya kiyama na vitisho vikubwa vya kiyama, wayudkhiluhumul janna, na atawaingiza peponi. Hiyo ndio rahmatu Allahi bil mu'minin. Wa qawluhu kataba rabbukum ala nafsihi rahma Allah ameiwajibishia nafsi yake rahma. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola wenu ameiwajibishia nafsi yake rahma, ay aujabaha ala nafsihi alkarima tafaddulan minhu wa ihsana. Allah ameiwajibishia nafsi yake tukufu hiyo rahma, tafaddulan minhu wa ihsana, kwa ajili ya fadhila zake. Wa hadhihi alkitaba kauniyya qadariyya lam yujibha alayhi ahadun. Kitaba hiki, yani uwajibikaji huu ni kaunia qadaria, ameukadiria Allah subhanahu wa ta'ala tangu azal, hakuna yoyote aliyemlazimisha, ni yeye mwenyewe ameshakadiria rahma hiyo. Ndiyo kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Hii ni kaunia qadaria, lam yujibha alayhi ahadun, hakuna yoyote aliyemwajibishia hiyo rahma kwa waja wake. Wa qawluhu wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye ni mwingi wa msamaha mwingi wa rehma. Yukhbiru subhanahu an nafsihi annahu muttasifun bil maghfira warahma liman taba ilayhi wa tawakkala alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea nafsi yake kwamba yeye ni mwenye kusifika kwa maghfira, msamaha, warahma liman taba ilayhi, lakini kwa mwenye kutubia kwake, watawakkala alayhi, na akamtegemea. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe man taba ilayhi wa tawakkala alayhi, mwenye kutubia kwake na akamtegemea Allah, walau min ayi dhanbin kan, hata kama kwa dhambi yoyote akitubia kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafurur rahim. Walau min ayi dhanbin kana, kashirki, kama ushirikina. Mshirikina akitubia kabla ya kufariki, Allah anamsamehe. Innahu yatubu alayhi wa yaghfiru lahu wa yarhamuhu, Allah anamsamehe na kumrehemu. Mshirikina akitubia hapa duniani kabla hajafariki, Allah anamsamehe, la shakka fi dhalik. Lakini akifa na ushirikina wake, ajue ni milele motoni mshirikina huyo. Wa qawluhu ta'ala fallahu khairun hafidha, Allah ni bora kwa mwenye kuhifadhi. Hadha mimma hakahu Allah ta'ala an nabiyihi Yaqub alayhi salam. Hii ni katika aliyoyaelezea Allah kuhusu mtume wake ni Yaqub alayhi salam, hinama talaba minhu banuhu an yursila ma'ahum akhahum, wakati walipomuomba watoto wake wampeleke pamoja nao ndugu yao Yusuf, ndugu zake Yusuf walipomuomba baba yao Nabii Yaqub waende pamoja na huyo ndugu yake. Wataahadu bihifdhihi, wakaahidi kwamba watamuhifadhi ndugu yao huyo. Faqala lahum inna hifdha Allahi subhanahu lahu khairun min hifdhikum, hifadha ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake ni bora kuliko hifadha yenu. Kuhifadhi kwa Allah, kumuhifadhi huyu Yusuf, huyu ndugu yenu, ni bora hifadha ya Allah kuliko hifadha yenu. Fallahu khairun hafidha. Wa huwa tafwidhun min Yaquba ila Allahi fi hifdhi ibnihi. Hii ni kutegemeza. Nabii Yaqub anamtegemezea Allah hifadha ya mtoto wake, anamtegemezea Allah hifadha ya mtoto wake, kwamba Allah anakutegemezea wewe kumuhifadhi mtoto wangu huyu, sababu sijawaamini hawa ndugu zake, pengine watammaliza. Fallahu khairun hafidha. Wa min asma'ihi ta'ala al-Hafidh, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Hafidh, alladhi yahfadhu ibadahu bihifdhihi al-'ammi min al-halaki wal-'atab. Al-Hafidh ambaye anawahifadhi waja wake kwa hifadha yake yenye kuenea, bihifdhihi al-'ammi, kwa hifadha yake inayoenea, kuhifadhi na halak, maangamivu, wal-'atab. Al-'atab wal-halak bimaana wahid, bihifdhihi al-'ammi min al-halaki wal-'atab. Wayahfadhu alaihim a'malahum, Allah anawahifadhia waja wake amali zao. Wayahfadhu ibadahu almu'minin, pia Allah anawahifadhi waja wake waumini. Bihifdhihi alkhasi amma yufsidu imanahum, anawahifadhi waja wake waumini hifadha yake maalumu na yale yanayoharibu imani zao. Allah anawahifadhi waja wake waumini hifadha yake khas, hifadha yake maalumu inayowahifadhi kinachoharibu imani zao. Wa amma yadhurruhum fi dinihim wa dunyahum, pia kinachowadhuru anawahifadhi na kitakachowadhuru katika dini yao na dunia yao. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ibadihi almu'minin. Ashahidu min alayati alkarima, ushahidi katika aya hizi tukufu, anna fiha wasfa Allah subhanahu wa ta'ala birrahma walmaghfirah ala ma yaliqu bijalalihi kasairi sifatihi. Katika aya hizi kuna uthibitisho wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya rahma na maghfira, kwa inavyofanana na utukufu wake kama sifa zake nyingine, bila kufanana na viumbe vyake. Wa fiha raddu ala aljahmiya walmu'tazila wa nahwihim mimman yanfuna 'anillahi ittisafahu birrahma walma'rifa firaran min at-tashbih bizamihim. Pia katika aya hizi kuna kuwarudi Jahmiya na Mu'tazila na mfano wao katika wanaokataa, wanaomkanushia Allah kusifika na sifa ya rahma na sifa ya maarifa. Kwa nini? Kwa sababu wanakimbia kumfananisha na viumbe kwa madai yao. Wanakimbia hilo kwamba akiwa Allah na rahma, basi pia mama ana rahma, anamhurumia mtoto wake, mbona itakuwa kafanana na watu na viumbe vyake? Hapana, sifa zake nyingine ni hivi hivi, pia ni sifa zinazofanana na utukufu wake. Rahma yake si kama rahma yetu sisi, kusikia kwake si kama kusikia sisi, hivyo. Kwa hiyo sifa zote daabu lake ni hilo, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sasa mbona wathibitisha sifa ya kusikia hawa Jahmiya, Mu'tazila, mbona wathibitisha sifa ya kusikia? Kwa nini sasa? Umeelewa? Kwa hiyo laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa sifa zake zote ni hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala hazijafanana na kiumbe chake chochote. Qalu, wanasema hawa Jahmiya na Mu'tazila na wengineo, lianna al-makhluqa yusafu birrahma, sababu kiumbe naye anasifiwa kwa sifa ya rahma. Wataawalu hadhihi al-ayati ala al-majaz, wamezifanyia tawili aya hizi zinazothibitisha rahma ya Allah, wamezifanyia tawili ya majaz. Wa hadha batil, na hii ni batil. Majazi yani sio uhakika. Majazi maana yake ni kinyume cha uhakika, na hii ni batil. Lianna Allah subhanahu athbata li nafsihi hadhihi sifa, Allah subhanahu wa ta'ala ameithibitishia nafsi yake sifa hii. Wa rahmatuhu subhanahu laysat ka rahmati almakhluqi, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala si kama rahma ya kiumbe, hatta yalzama tashbihu, mpaka ikalazimu kufananishwa na viumbe kama yazumun, kama wanavyodai. Hapana. Fa inna Allah ta'ala qala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa chochote mfano wake, na yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Kusikia kwake si kama kuona kwa viumbe vyake, kuona kwake si kama kuona kwa viumbe vyake. Hiyo ndio itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Thumma qala Sheikh Fauzan, walittifaqu fil ismi la yaqtadi littifaqa fil musamma, kuwafikiana katika jina hakuhukumu na hakutaki muwafaka kwa lile musamma, kile kilichoitwa. Walittifaqu fil ismi la yaqtadi littifaqa fil musamma. Qala falil khaliqi sifatun taliqu bihi wa takhtassu bihi, walil makhluqi sifatun taliqu bihi wa takhtassu bihi. Muumbaji ana sifa zinazofanana naye na zinazohusika naye, na kiumbe naye ana sifa ambazo zinafanana naye na kuhusika naye kiumbe huyo. Kwa hiyo muumbaji mbali na kiumbe mbali. Muumbaji ana sifa zake hazijafanana na kiumbe chochote, na viumbe nao wana sifa zao.
Kwa hiyo huwezi ukamfananisha Allah na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Sifa zake ni tofauti na sifa za walizonavyo viumbe vyake. Kwa alitifaqu fil ismi la yaqtadhi litifaqa fil musamma, si kwamba kusikia kwetu ni kama kusikia kwa Allah, hapana, ni muwafaka wa jina tu la kusikia, lakini tofauti kusikia kwa Allah na kusikia kwa kiumbe chochote katika viumbe vyake. Tarudi pale pale, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.